1 2 1 2.
Haya, sawa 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 kabisa. Haya, kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa nafasi, na nimeona walimu wameweza kuingia wa pande zote mbili. Mada ya leo inazungumzia Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu, na sisi tumetoa mada zetu ambazo zimedunga Waislamu wa hapa mpaka wakasema kiwanja ni yao, lakini walimu walipokuja kiwanja ikageuka, sasa ikakubalika. Kwa hivyo nafikiri kiwanja imekuwa ni ya dini, si ya gari. Sasa nafikiri mwalimu wa Kiislamu Anwar, kuja uchukue dakika zako 20, nakupa dakika 20. Wakristo watatulia, hawana fujo. Wewe ongea, tamba, sema kwa nini Yesu si mwana wa Mungu, ongea mpaka dakika 20 zikwishe. Si tutakaa tu tukusikilize, tuone kana kwamba zile hoja tulitoa una uwezo wa kuvunja. Wamekutegemea ama wamewategemea nyinyi ni walimu ambao mnaweza kuokoa jahazi. Sasa kwa sababu mmekuja na wanawaamini na wanawatumainia, basi sisi si wachoyo, tunawapea microphone hii, ni yetu, tumenunua na tunawapea nyinyi wenyewe, ndiyo mtaweza kuitumia vizuri, mtoe hoja zinaweza sababisha Wakristo wao Waislamu. Sisi tumetoa hoja zetu ambazo tumetoa kwenye Qur'ani na kwenye Biblia. Sasa kama nyinyi mna uwezo wa kutoa hoja zenu kwa Biblia na kwa Qur'ani, basi kujeni mtoe, nitakuhesabia muda wa dakika 20. Mada tumekuwa tumeipeleka. Nafikiri ama tunafanya hapa leo tumalize, ama tutaendelea. Kama tutaendelea, si tukianzia na mada hiyo ambayo nimeifundisha.
Kwanza kabisa sisi ni waalikwa na tumealikwa ili tuje tujadiliane katika mada ambayo itakwenda sawa. Ila ndugu yangu Ndacha, inafaa ujue jambo moja. Sawa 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 sawa.
Vitabu za Waislamu na Mamuslim mpaka Ustaz Boge amekuja, wale
1 2 1 2
hadi Salim Deda. Hakuna hii kazi inafanyangwa na hao watu. Za kuleta conviction na conviction. Not this one. We are Rasta, kama Muslim Rasta. Wamekuvalia reflected kwa malipo msikiti uligreen. I did that. It is the most beautiful mosque in Kenya. Even Central Africa, tuna ghost South B. South C kwa msikiti karibu 60 zimetoka. South B msikiti moja.
Enda pale mbele ndio jamaa wapate space.
Mbele wa Ashhadu an la ilaha illallah. Kama mnaweza niua mniue, mimi ni mjahid. Mjahidin. Ustaz, pigia Salim Deda na hii gari bampa tu bampa.
Wewe tu mambo yako wewe unua. Ukwende huko mbele kwa serikali.
Beba watu, beba watu, beba watu.
Peana heshima zao hapo wafanyishe. Enda huko mbele huko.
1 2.
Haya, 1 2 inasema sawa sawa sawa.
Tengeneza hiyo.
Sio mada, mada ni dini, lakini kuna wosia kidogo nataka kutoa.
1 2.
Kuna wosia kidogo nataka kutoa. Siku zote mwanadamu anafaa kujifundisha namna ya kuishi na wanadamu wenzake. Hiyo ni muhimu sana. Ndio maana katika sisi Waislamu, katika dunia hii Waislamu ni wastaarabu sana, ni watu wenye adabu na ni watu ambao wanajua kuishi na watu. Lakini bwana mwalimu mwenzangu bwana Ndacha, na kurekebisha kama Muislamu, tena na kurekebisha kama ndugu yako. Tumefika tukakuta vurugu kwa sababu umeingia nyumba ya wenyewe bila hodi, hukuwapa taarifa. Mbali na kutowapatia taarifa, ukawa wenye nyumba unawapatia kashfa, unasema kitanda yenu chafu, vitu yenu mbovu, unawatukana wenye nyumba. Wakati unawatukana wenye nyumba, hawana budi isipokuwa wakuambia wewe si ni mwema. Wakakwambia waziwazi, wewe mwalimu si mgeni mwema, ondoka kwetu.
Ama kuja hapa. Ama kuja hapa. Kuja hapa.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuongea mdomo mchafu. Tulipofika tukatuliza, tukaongea na Waislamu, tukawaambia sisi ni walimu kutoka kwa upande wa Waislamu na hawa si Waislamu, tukae tujadiliane kwa amani. Ilipotulizwa ile temperature, ukashika microphone ukageuza maneno, ukasema wewe kumbe ilikuwa uwanja si uwanja. Hiyo yote ni kuamsha hamasa za wanadamu. Haina haja kuwahamasisha watu. Watu waje wakae, watulie, wasikize neno la Mungu. Maneno kama haya, kama walimu, tuepuke. Tusizungumze na wanadamu, tuzungumze na roho zao. Zungumza na nyoyo za wanadamu, usizungumze kwao kana kwamba unataka kuwakashifu au kuwatukana. Kwa ufupi, tuchunge ndimi zetu, na hii ni Nairobi, kila nyumba ina mwenyewe, hakuna plot ambayo haina wenyewe. Hata ukachukua barua aina gani, kwa wenyeji lazima wajulishe. Kwa hivyo walimu, tuchunge midomo, tuchunge midomo zetu ili tuweze kueleweka, ili tuweze kueleweka. Na mada tutakayoweka ni dini, kwa sababu Waislamu na Wakristo ni ndugu. Baba na mama wa Waislamu na Wakristo ni Adam na Hawa. Hawa ndio mawazaa wanadamu wote wenye dini tofauti tofauti. Kwa imani tuko tofauti, lakini kwa ubinadamu sote ni binadamu. Tuweke mada, ipi dini ya kweli, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, kati ya Uislamu na Ukristo? Ndio wanadamu hao wafaidike, wajue ni dini gani ya kweli ya Mungu. Nafikiri kwa dakika chache tuanze mada kama hiyo, na walimu sisi wa Kiislamu tuko tayari kujadiliana kwa kistaarabu, kwa maneno ambayo hayana matusi, kwa maneno ambayo sio machafu. Lakini ikija matusi na ikaja uchafu, huwa hatuko tayari. So nafikiri hiyo ni kurekebisha, tunarekebisha. Walimu, tuanze mada ambayo dakika 15 15, hiyo ni dini. Kisha baada ya hapo tuone kama tutaendelea kesho au tuone kama tutaweka mahala nyingine. Nafikiri nimefikia tamati na kikomo. Karibu mwalimu mwenza, ama yeye si mwalimu, naona unaangalia time. Haya.
Haya, asante sana mwalimu wangu Anwari. Mfanya jambo njema sana kuja kwa viwanja hivi, sababu unajua wewe ni mtiifu, tunakupendea hayo. Mungu akubariki. Hivi karibuni utakuja kubatizwa tu, kuongea katika Ukristo na ubarikiwe zaidi. Nafikiria kwa sababu ya muda tutakubaliana kwamba dakika 10 10 itakuwa vyema, maadamu tulikuarifu mapema, wewe ukaenda vichorochoro zako ukakuja na kulalamika hapa sana, lakini kwa sababu wewe ni mtiifu tunakupenda. Fundi ya mtambo utakuwa unatusaidia kwa wema. 1 2 iko sawa. Mwalimu mwenzangu, Nafikiri nikushaomba na ni kuanza tu. 1 2. Itakuwa mimi ni mpimaji muda tu. Ukifika wakati wako nitakuarifu vyema, wewe usimame. Mwalimu mwenzangu atakuja akuhoji. Ukidanganya aseme umedanganya, sema ukweli. Anwar ni mtu wetu, atasema hapo Ndacha umesema ukweli, nibatizwe ama wewe mimi na Ndacha tushahadiwe la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tutakuwa Waislamu tu, tulianza kutangulia, tutakuwa Waislamu vyema, sio hao wengine. Barikiwe. Mwalimu, karibu, dakika yako 10 nitakuhesabia. Upata hapo, anza kuongea tu mimi.
Kwanza naomba nichukue dakika kama mbili alafu ndio uweze kunihesabia muda. Wasie Anwari, nafikiri kuna mambo ambaye hufai kukurupuka. Unahitajika kuwa mtu ambaye ulikuwa kwa eneo ndio ukuje kuongea. Wewe haujajua tulikujaje hapa na furugu ilitoka kwa nini. Kwa hivyo kaa kwanza kwa wale ambao wameleta furugu ambao ni wenzako, uwaulize kwa nini wameleta furugu. Hiyo enda kwanza kuhakikisha huko, usikuje kuniingiza kwa vitu zenu. Alafu mada ilikuwa mwana, ikawa nimeona umeiogopea, lakini haisuru. Wacha tuingie kwenye mada ya dini. Alafu dini yenyewe ambayo tunaijadili tena ukachelewa. Sasa hiyo ndio shida. Sasa angalia ni mada ya dini, alafu tuchukue dakika 10 10, hao watu hata sijui kama wataelewa kitu, kwa sababu mada ya dini ni mada pana, inahitajika kuwa na muda. Kwa hivyo dakika 10 nafikiri ni kama introduction tu, inahitajika basi tuipeleke, alafu bado kesho iendelee hiyo mada hiyo hiyo, kwa sababu muda ni mchache, na nyinyi ndio mmesababisha kwa sababu ya kuchelewa, na niliwaarifu mapema. Sasa hapa leo tuko na dini mbili. Kwanza nikuelezee Anwari, hakunaga dini inaitwa Ukristo. Hiyo kwanza ufute kwa akili zako. Dini ambayo Wakristo wanakuwaga nayo inaitagwa Kristo, na kwa sababu inaitwa Kristo, wanaofuata dini hiyo inaitwa Kristo, ndio wanaitwa Wakristo. Sasa wakifuata dini inaitwa Ukristo, wataitwaje Wakristo? Dini ambayo wanafuata ni Kristo. Kwa nini wafuate Kristo? Hebu nipe Korani 3 mstari wa 99. Nakupa introduction kwa sababu ulichelewa na dakika 10 ni chache. Kama utajiamini kioja, kesho ukuje hapa mapema ndio kieleweke. Soma hiyo.
Inasema, sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Hapo Qur'ani imesema njia ni dini. Kwa hivyo dini si Kiswahili, ni Kiarabu. Ikija kwa Kiswahili inaitwa njia. Kwa hivyo kwa sababu njia ni dini, dini yetu sisi ni nani ama ni gani? 4:9 Yohana. Soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi dini njia. Kwa Kiarabu Yesu ni dini, upande hiyo ni Biblia na hatutaifuta. Wale ambao wanafuata Yesu sasa wanaitwaje? 9:41 Marko.
9:41 kitabu ni cha Marko. Biblia inasema hivi katika 41, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Inasemaje? Ndio Yesu anawaambia wafuasi wake wanaomfuata, atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Yaani wafuasi wa Kristo ndio wanaitwa Wakristo. Qurani nakubali, nichukulie Qurani tafsiri ya Baruani 5:47. Hata Qurani nakubali Wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Qurani nakubali maelezo.
Inasema nasi na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Tumewaamurisha wafuasi wa Isa, yaani
yaani watu wa Injili. Inasema yaani watu wa Injili,
Tumewaamurisha wafuasi wa Masihi, watu wa Injili, hata nani?
wa Kristo, wa Kristo.
Kumbe wafuasi wa Isa wanaitwaje?
Wa Kristo.
Hiyo ni Qurani imesema.
Ndiyo,
Kama wafuasi wa Isa wanaitwa Wakristo, maana Isa mwenyewe ndiye Kristo, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Hiyo imeeleweka. Sasa nichukulie Biblia tafsiri ya Kiafrika ukurasa wa 2216. Uislamu naye ni dini sawa, lakini vitabu vinasema ni dini ya nani? Soma.
2216. Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na Mtume,
iliyoanzishwa na Mtume nabii wa Kiarabu Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Muhammadi aliyeanzisha yeye, sio Mungu alianzisha, ni ya Muhammadi hiyo.
nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Na ndio naona watu wengine kwa sababu ya kukosa hoja wanakuwa na hasira, kwa sababu wanafuata dini ya mtu, si ya Mungu. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, kuna maandiko mengi yanasema Musa ni Muislamu, Adamu ni Muislamu, lakini hakuna kitabu kingine kwenye andiko lolote inasema kuna nabii mwingine alikuwa Muislamu. Hakuna. Hata Muhammad mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa Uislamu, yeye mwenyewe hakusilimu, na kama alisilimu akawa Muislamu, naomba kujua nani aliyemtamkisha shahada Mtume Muhammad. Sasa nisaidie Qur'ani 62 mstari wa 3 inasema Uislamu ni dini iliyokuja nyuma. Kuna dini zingine zilikuwa mbele ya Uislamu. Soma.
Inasema
Microphone imeisha betri. Nafikiri kama wewe Anwari mkiwa na nguvu, nyinyi ni wa kweli, ninawaomba kesho mkuje mapema na turudie mada hii hii, maana mmechelewa. Hiyo ndio ukweli wa maneno, msikuje kupiga.
Inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Walio tulio Kwa hivyo Waislamu waliokuja nyuma, kwa hivyo waliokuwa mbele ya Muhammad hawakuwa Waislamu. Waislamu walikuja nyuma. Waliokuwa mbele ya Waislamu walikuwa wanaitwaje? Nichukulie hiyo Qur'ani tafsiri ya Qur'ani 16:124. Waliokuwa mbele ya Waislamu hawakuwa wanaitwa Waislamu. Hiyo itakuwa ni maneno ya Qur'ani na Waislamu, lakini hakuna kitabu kingine kitakubaliana na madai hayo. Soma.
Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Waislamu wanaambiwa wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia.
Katika watu wa Biblia.
Kumbe watu wa Biblia dini zao zilifanyaje?
Zilitangulia
Na ya Waislamu ikakuja
nyuma. Yani Mayahudi na Wakristo.
Yaani Wakristo walitangulia. Wakristo dini yao itatangulia. Nani mwanzilishi? Muhammad ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Nani mwanzilishi wa imani ya Wakristo? Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Waibrania 12b.
Inasema tukimtazama Yesu Kristo,
Inasema tukimtazamia Yesu Kristo
mwenye kuanzisha
mwenye kuanzisha
na mwenye kutimiza imani yetu.
Basi Yesu ndiye mwanzilishi na mwenye kutimiza imani yetu. Alianzisha lini? 17:5 Yohana.
17:5 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi, Katika 17:5 kitabu ni cha Yohana inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi
Inasemaje? Na sasa Baba,
Wangu kwako.
Kwa hivyo Adamu alikuwa mfuasi wa nani?
Wa Yesu, wa Yesu.
Ibrahimu alikuwa mfuasi wa nani? Galatia 3:29.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, ni wa Kristo,
Kama nyinyi ni nani? Si Waislamu wala Budha wala Hare Krishna. Kama nyinyi ni Wakristo,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi
na sawa watakaorithi ahadi ya Ibrahimu ni nani?
Wa Kristo
Kwa sababu imani yao ni ya kweli, ni ya kweli tena uzima.
ya kweli.
14:6 Yohana maliza.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu ni njia na kweli. Kumbe njia ya Wakristo ni nani?
Yesu na uzima.
Ambaye ni ya kweli na leo naomba andiko lipatikane kwenye Qur'ani. Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Kunyesha mvua ya makunguru hakuna. Sasa kile ambacho kinapatikana ni hiki andiko ambayo Waislamu analitoa, si Mungu anasema, ni Muhammad anasema, akipigia debe dini yake. Anasemaje? 3:19 Qur'an. Haya ni maneno ya Muhammad ya kupigia debe dini yake, haipatikani kwa kitabu kingine isipokuwa kitabu cha Muhammad peke yake. Soma.
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey. Tena wameongeza haki. Muhammad hakusema haki, ni kuongeza, wameongeza. Soma mpaka hiyo andiko wameongeza hiyo.
Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey. Hey. Ni nini haya maneno? Nani anasema?
Muhammadi
Ni Muhammad anasema, akipigia debe dini.
ya Uislamu.
Alafu akaanza kusema Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Adamu alikuwa Muislamu. Lakini kwenye kitabu chochote cha Mungu duniani hakuna kitabu kina Uislamu ndani, hakuna. Ni Qurani hii ambayo inakubali mwanzilishi na mwenye kuleta Uislamu duniani ni Muhammad. 12:19 Qurani, piga manuzi yake alafu nikae.
Inasema
Nigojee yani waliaogee, lakini namwambia tu kama yeye kidume kweli akubali hapa tukuje mapema uone. Unaona, niwaambia mapema muje, mkachelewa, mkabakisha Waislamu wengine hapa bala.
unaona kuuzana kwako zaidi ya miaka 4000,
Unaona, kumbe kuuzana kwa mujibu wa Qur'ani kulikuwa zaidi ya nani?
ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Kumbe mwenye alikuja na Uislamu nani? Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Muhammad, si ya Mungu.
Muhammadi.
Mungu awabariki kwa mwenyekiti.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mwalimu Ndasha kwa dakika mzuri tu umechukua. Umechukua dakika 10 na sekunde 10. Ni hatamu ya mwalimu mwenza akuje ang'ang'ane na hoja ulizowachia yeye, aseme umedanganya, umesema ukweli. Dakika yao 10, wakati utakapo, kama utapiga shaa, utaomba, utafanya maombezi, sawa, nitakuhesabia wakati utaniambia ni kuanzia.
Naam, mimi niko sawa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nadhani nimejaribu kumsikiza huyu mwalimu, nadhani mada ndio ilikuwa tofauti na vyenye alikuwa amejipanga,
1 2
kwa sababu acha kwanza nipate hii nini 1 2.
1 2
Hata vyombo ndio hivyo bala. Sasa sijajua. Haya, ngoja ndio uanze sawa. Haya, anza sasa. Haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
1 2.
Nadhani nimejaribu kumsikiza huyu. Kwanza ametangulia akasema Ukristo sio dini. Amesema kwa kinywa chake Ukristo sio dini.
Alisema Ukristo sio dini.
Kwa nini amesema Ukristo sio dini? Akasema dini yao inaitwa Kristo, sio Ukristo. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu huyu ni mtu wa Jumamosi, wanafuata nabii anaitwa Helen Gabriel White.
White, yes.
Na Helen Gabriel White anasemaje Kuhusu Ukristo, fungua hiyo kitabu, soma maneno ya Helen Gabriel White, anasemaje kuhusu Ukristo. Na ndio Wakristo, mkiona mtu anajiita mwenzenu lazima mchunguze, kwa sababu kwanza amekuja akasema hakuna dini inaitwa Ukristo, wakati watu wa Jumapili wanaamini kuna dini inaitwa Ukristo. Sikiza Ellen G. White venye anasema kuhusu Ukristo.
Ukurasa wa 12.
Naam, anasemaje?
Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu anasema Ukristo
Anasemaje? Anasema Ukristo, sikiza, huyu ni Ellen G.
ni dini bandia,
White ambao ni nabii wa Wasabato, anasema Ukristo ni dini bandia, kazi ya shetani.
kazi ya shetani
Na ndio huyu mwalimu hawezi kusimama hapa akakubali Ukristo ni dini, na anajiita Mkristo, lakini hawezi kubali Ukristo ni dini, kwa sababu wanaamini kwa imani yao ya Kisabato Ukristo ni dini ambayo sio ya kweli, ni ya uongo.
aliyoifanya, kazi ya shetani
Tena wanasema ni kazi ya shetani.
aliyoifanya kwa ustadi mkubwa.
Sikiza, wanasema Ukristo ni kazi ya shetani. Hii ni imani ya watu wa Jumamosi.
Anaendelea anasema, desturi za kipagani zikaingia katika kanisa,
Desturi za kipagani zikaingia katika kanisa.
unyenyekevu uliachwa, Ukristo ulikumbatiwa pamoja na upagani.
Sikiza, huyu ni Ellen G. White na ndio mwalimu wake huyu, mwanafunzi wake akakuja akakubali Ukristo sio dini. Nadhani mada ya leo
Tumaini mwalimu, katika kitabu cha Tumaini Kuu, Roho za Uchafu, ukurasa wa 35 aliandika nito Ellen G.
Naam. Naam.
White.
Inajulikana vizuri. Na ndio ukaona akasimama akasema Ukristo sio dini. Nadhani mada imeisha, kwa sababu mada ya leo ilikuwa je, kati ya Uislamu na Ukristo dini gani ya kweli? Na amesimama mwalimu amesema Ukristo sio dini, akasema dini yake ni Kristo. Kristo
Mwalimu Ellen G. White alitoa katika Biblia kuwa Ukristo ni dini ya kipagani.
Tutakuja huko, ngoja kwanza. Akasema dini yake ni Kristo. Hakuna dini inaitwa Kristo, kwa sababu Kristo maana yake ni cheo. Ukurasa hiyo nini Imprimatur 282, maana ya Ukristo ni nini? Neno hili Masihi.
Ehe.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta. Hii ingine chacha baba.
282 inasema hivi, neno
Masihi.
hili Masihi, neno hili Masihi ni jina la cheo. 282 nimefika
Tuita tu chacha baba time na ndio hapo Amerika. Alafu tuingie kwa Uislamu, manake nimeona habari ndio hana.
Neno hili Masihi, ni jina la cheo,
Neno hili Masihi ni jina la neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mpako wa mafuta, kwa Kiyunani ni Kristo.
Kristo.
So mtu ambaye amepakwa mafuta ndio anaitwa Kristo. Hakuna dini inaitwa Kristo. Hata wewe, hata kama ni mjinga aje, hakuna dini inaitwa Kristo. Kristo ni cheo cha mtu. Akaingia akasema Qur'ani inawatambua Wakristo. Ni kweli, kwa sababu Qur'ani inawatambua mpaka inatambua shetani, inatambua kila kitu, kwa sababu Mungu ndiye aliumba hizi vitu yote. Lakini Wakristo, nani kawaita Wakristo? Qur'ani 5:14 baba chap chap.
5 Kitabu cha Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 14.
14, alafu tuingie kwa Uislamu. Naam. Alafu nimefurahi sana, kumbe Ukristo hakuna. Sasa nashangaa tunajadili kuhusu dini gani na gani.
Ukristo sio dini, amesema mwenyewe, na dini, ni dini bandia.
Chap chap baba.
Inasema hivi, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Sikiza, hawa ni watu waliojiita wao ni Wakristo, sio Mungu aliwaita. Mungu anasema kuna kundi liliojiita hivyo basi. Sasa walipojiita Mungu akawakubalia hivyo, wanajiita wao, wao ndio wamejiita, sio Mungu aliyowaita. Lakini sisi Waislamu tumeitwa na Mungu wa Waislamu 22:78 Qur'an.
22:78 Qur'ani.
Tafsiri sio nyanja.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alafu huyu kaka mimi namshangaa, ni kama bado hajakuwa professional kujadili, kwa sababu tunajadili dini, hatujadili Muhammad. Yeye nimemsikia, oh Muhammad hakusilimu, oh Muhammad hakufanya hivi. Be professional. Hatujadili je mtu fulani, tunajadili dini kati ya Ukristo na Uislamu. Usitoke nje za mada ati Muhammad hakusilimu, hiyo ni mada zingine. Kama unataka hiyo weka kesho. Tunajadili hii Ukristo ambao umesema hakuna. Sasa lete wapi kuna dini inaitwa Kristo? Mahali popote, hata kwa gazeti imeandikwa kuna dini inaitwa Kristo, sio Ukristo. Tafsiri.
Tatizo yake hakuenda shule, alikuja uwanjani direct.
Naam. Ndio nashangaa.
Huyo alikuwa amesoma Angejadili dini.
Kabisa. Sio Muhammad, saa yote Muhammad ni chuki binafsi.
Hiyo ni chuki binafsi. Inasema hivi,
Tunaongea kuhusu dini, atuonyeshe wapi hiyo dini ambayo anafuata imetajwa. Safiri.
naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ehe. Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yeye Mungu Ehe. Ehe. Nayo dini hii ya Uislamu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Safiri chacha baba.
Inasema yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni, yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika
Yeye Mungu Ehe. Ehe. Sasa yeye anakuja hapa. Uislamu dini ya Muhammad.
Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo Uislamu.
Tulia. Sasa namshangaa huyu anakuja, oh, Uislamu ni dini ya Muhammad, ndio akaanzisha. Kusoma ni tatizo kwake na sijamuelewa. 12:29 Qur'ani. Maana Uislamu tumeitwa na Mungu, sio Muhammad ndio ametuita Waislamu, la hasa tumeitwa na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndio akatuita sisi Waislamu.
Tangu zamani
Wapi Mungu aliwaita nyinyi? Dakika tatu nyingi sana. Wapi Mungu aliwaita nyinyi Wakristo? Safiri 12:29 aliyesema Muhammad ndio amekuja na hiyo kuuzana.
12. Kwanza ni maelezo, anasoma maelezo.
Soma hiyo maelezo.
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Asante, tulia. Kwanza lazima tumfunze lugha. Nikisema tazama, kuuzana kulikuwako miaka 400 kabla ya kuja Uislamu, aliyokuja nao sio aliyoanzisha. Kuna tofauti ya kuanzisha na kuja na kitu. Amekuja na kitu, ametoa wapi? Ametoa kwa Mungu, sio kaanzisha.
Hata Ibrahimu alikuja na Uislamu.
Ibrahimu amekuja na Uislamu, fulani amekuja na Uislamu.
5:18 inasema
Sasa naweza kutulia, naweza kusema Mwangi amekuja na gari, Ngoge amekuja na gari, lakini sio wenye kuanzisha gari. Kuna tofauti ya kuanzisha na kuja na kitu. 6:126 Qur'an. 126 Qur'an.
6:126 Qur'an inasema hivi, na dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Naam. Turerwo dini ya Uislamu niyo njira ya Ngai wanyu ĩrĩa ĩtarĩ na nganja. Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu ambayo haina shaka imenyooka.
Straight, haina
Sasa hatuongei kuhusu Muhammad wala Yesu, tunaongea kuhusu dini. Watu mbona wakati kwa dini? Tujue dini haswa ni gani? Kwa sababu huyu ameuruka Ukristo, na nilijua aliuruka kwa sababu alijua hana hoja ya kutetea Ukristo, kwa sababu huwezi kuutetea, na alijua kabisa nabii wake ambao ni Ellen G. White ameukataa Ukristo ndiye akauweka pembeni. Alafu kuna aya moja nadhani watu wote wanafaa waelewe, 12 Waebrania 2. Hebu sikia hiyo aya inavyokorogwa na watu wasiozingatia.
12:2.
Waebrania dakika 10 ndogo, ungekuwa mtengeneza kidogo aelewe, tumueleweshe vizuri, kwa sababu naona kuelewa ndio tatizo yake.
Yeye mwenyewe ankuja
12 anasema, inasemaje? 12:2.
12:2 nasema hivi, kitabu cha Waebrania aya pili nasema hivi, tukimtazama Yesu
Chacha baba, tusikiza, tukimtazama Yesu
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa.
Tulia, kuna mahali imetaja hiyo imani ni gani?
Haikutaja, haijasema ni
Lakini kwa sababu ya kupenda usadiki, yeye mwenyewe anajijazia ni Ukristo, haijataja.
Mormon wanasema sio Ukristo, wanasema ni umomo.
Sasa ufai kuongeza kitabu ya kama ni ya Mungu, ufai kuongeza. Haijataja ni imani gani, imesema imani. Hata mtu akija Buddha aseme ni imani yake, utaitoa wapi? Tumepata Uislamu ni dini. Ukuja hapa kama anakuja tutangazie dini yake haswa ni gani, inapatikana kitabu gani ambayo inasema kama ni Kristo atuambie hii inasema Kristo ni dini.
Anasema dini hana.
Si atueleze maana ya Ukristo ama maana ya dini, hatuhitaji maana ya dini. Kwanza utueleze hii ni gani, ndio tukuulize maana ya gari, ndio utueleze maana ya gari. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Ngugi. Nimejaribu sana na kusaidia hayo. Dakika 10.
5. Sawa. Wewe mnataka kwenda huko pahali sijui mnafanyiwa nini? Ati Islamu dini ya iliyonyooka. Hata ya pumbavu imenyooka mbele yake. Hata useme hii pia ni dini. Haya, Mwalimu Dasha karibu.
Haya, kwanza Mwalimu Ngugi, hebu nisikilize kabla mjaongea na Karisi. Umesema hivi, nisikufundishe maana ya dini, lakini wewe ukatoa andiko Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa kama hutaki nikwambie dini ni njia, kwa nini umetoa andiko Uislamu ni njia? Kwani njia maana yake nini kama sio dini? Sasa hiyo nafikiri kwa mtu anayesikiliza ameelewa. Wewe ushajua ya kwamba dini ni njia, na kwa sababu dini ni njia, ndio nikakutolea andiko 14:6 Yohana. Ilisemaje?
Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na kumbe Yesu ni na njia ni, na Goge amekubali.
Njia, dini kabisa.
Sasa wewe kwa nini unakubali njia ni dini na hutaki Yesu awe dini wakati yeye ni njia? Sikulazimishi hiyo, ukitaka utake ukubali, itakuwa hivyo. Akaja akasema hapana, huyu Dasha amekataa Ukristo. Mimi sijawahi kusikia dini inaitwa Ukristo kwa vitabu. Kile ambacho najua Qur'ani najua ni dini inaitwa ya Wakristo. Na dini hiyo ya Wakristo ni gani? Qur'ani 5:47.
Inasema katika 5:47 Qur'ani,
Sasa wewe endelea kubishana na akili zako. Mimi natumia vitabu, soma.
inasema hivi katika aya yake ya 47, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Kumbe kuna watu wanaitwa wafuasi wa nani?
wa
Wafuasi wa nani?
Yesu, yani watu wa Injili, wa Kristo,
Wanaitwaje? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo,
Sasa hiyo ingine wewe endelea kutafuta, mimi nishakuonyesha.
si Ukristo, wa Kristo, wa Yesu,
Ni wafuasi wa nani? Kwa sababu Yesu ndiye Kristo, wafuasi wake wanaitwa.
wa Kristo.
Akachukua kitabu kingine alisoma hapo, akasema Ellen G. White anasema. Kiko wapi hiyo kitabu? Ako wapi hiyo kitabu? Weka hapo kama ya mkweli. Ndio hiyo. Hebu soma hiyo kitabu kinaitwaje?
Pasta mkorofi.
Sasa Pasta Mkorofi ni Ellen G. White. Hawa watu wa wapi hawa? Kitabu ni cha Pasta Mkorofi, tena wanasema maneno ya Ellen G. White hapo ndani. Sasa mimi sikusomei vitu ambavyo havieleweki. Nichukulie kitabu ambacho kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu, hakijaandikwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Nisomee ukurasa wa 223.
Inasema hivi, Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na
Muislamu halali anaamini asili ya Uyahudi na
Ukristo ni dini mbili, ni dini mbili za Mwenyezi Mungu,
ati Sasa hawa si Waislamu halisi. Waislamu halisi wanaamini ni dini ngapi?
mbili, Uyahudi na Wakristo za Mwenyezi Mungu.
Za nani? Na ni dini mbili za nani? Au wameshindwa? Goge nilimwambia Qurani inasema kuhusu Uislamu, sijakataa, lakini Uislamu kwenye vitabu vingine haupatikani, ni kwenye Qurani peke yake. Na hiyo ndio nikakwambia, hiyo ni dini ya Muhammad. Na nikasoma Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216 ikasema umeanzishwa. Hebu soma tusikie vizuri.
Inasema hivi, African Bible ukurasa,
Wa 2216.
inasema Uislamu ni dini iliyoenea
Uislamu ni dini iliyoenea wapi?
duniani iliyoanzishwa na mtume
Iliyoanzishwa na nani? Na mtume
nabii wa Kiarabu Muhammadi.
nani? Kumbe Uislamu ulianzishwa na nani? Naona sasa hawa Wakristo ambao ndio hawa wako hapa wanawasikiliza hawana fujo. Wao kwa nini hawana fujo? Galatia 3:29.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, Basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu,
Aha. Kumbe Wakristo uzao wa nani?
na warithi sawasawa na ahadi
Na nini? Kumbe watakao rithi ahadi za Ibrahimu ni nani?
wa Kristo.
Nauliza, mkija hapa muombe mpaka gazeti ya msikitini. Nyinyi Waislamu mutarithi ahadi ya Ibrahimu. Kama mutarithi andiko, kujeni mtoe. Wakristo ndio hao watarithi. Kwa sababu gani? Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Sasa kitu kingine ambaye hamwezi mkapata mahali popote Uislamu ni njia, kweli na uzima, hiyo hamwezi mkapata. Na naomba nimalizie hapo, dakika zangu zimekwisha, tuweze kuendelea na wengine.
Ni sawa mwalimu, dakika yako umehudumia mzuri sana, hata sekunde hapiti. Leo Anuari umekuwa ni nidhamu. Najua wewe ni narudia tena, umekuwa rafiki yetu, karibu tena. Hata najua wewe ndio anashika tamu. Karibu, chukua dakika yako 5, papasa papasa huku na huku, piga ile unataka. Dakika yako 10 inaanza. Hai, haujakuwa tayari? Karibu mwalimu.
Haya, nimekaribia. Kwanza kabisa nina furaha, mwalimu wa Kikristo ameshindwa waziwazi kutetea hoja, ameshindwa waziwazi kabisa kutetea hoja ya ipi dini ya Mungu, dini ya kweli. Yeye alichobakia ni kuzungumza maneno ambayo ni ya kurudia rudia. Mfano katika maneno aliyoyarudia ni yale tuliyoyarekebisha, na kitabu cha Biblia haina hata aya moja ya kusema Ukristo ni dini ya Mungu, hakuna, imekosekana. Ila Waislamu wametajwa ndani ya Biblia tangu wakati wa Musa, na akasema katika vitabu vya zamani neno Uislamu ama Waislamu hakuna. Na mimi nitamtolea ndani ya kitabu chake kuwa Waislamu walikuwepo tangu wakati wa Musa ndani ya Biblia yenu, tena imeitaja kwa ufasaha, tena African Bible ambayo sisi pia ni Waafrika tunafaa kusoma kama anavyodai yeye. Ila nauliza Qur'ani, Uislamu ni dini iliyoanzwa nini lini? Akaja akasoma mfalme sijui nini, akasema Uislamu na Ukristo ni dini za Mungu. Mimi nauliza Qur'ani, kama ni dini za Mungu, je, maneno haya ni kweli? Kwa sababu yeye hajasoma Qur'ani, amesoma vitabu vya watu walioyaandika, vitabu vya waandishi. Mimi nauliza Qur'ani 5:68 mwalimu.
5:68.
Soma mwalimu.
Na amerudia tena akasema Ukristo si dini.
Na hiyo ni kawaida, si ile njia itamesema Ukristo ni bandia, ni dini bandia. Sasa si lazima tu arudie. Soma hiyo inasemaje?
5:68. Sema enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu
Ehe, hamuko juu ya chochote katika dini yenu.
mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya yaliyoteremshwa kwenu
Ehe, na haya yaliyoteremshwa kwenu ambayo ni Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Qur'an.
Soma maelezo sasa.
Maelezo inasema 68 inasema hivi, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
Ehe, inasemaje? Wewe sikiliza, hii ni Qur'ani inabainisha, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
kuwa wenye dini zote za Kiyahudi na za Kinasara,
wenye dini zote za Kiyahudi, na uwe Mkristo uwe Myahudi, endelea,
za Kisabai
au uwe Msabai au Msabato, ehe, na dini zingine zote
na zinginezo hawana salama akhera
hawana salama akhira fuata Uislamu.
ila kwa kuufuata Uislamu.
Basi hiyo ndio sharti. Dini zote hazina salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ili wawe na salama, sharti ni kufuata Uislamu. Kwa nini wafuate Uislamu? Ni kwa sababu hii 3:68 enda 68.
3:68
Maelezo.
au 3:68 inasema hivi,
Naam.
Sura ya 3
Qur'ani 3:68 nipo hapo, inasema 68 inasema hivi, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inasemaje? Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
iko sawa sawa, straight equal na aliyokuja nayo nani?
Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad. Kwa hivyo dini ya Ibrahim na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam same.
Na dini ya Nabii Musa na dini ya Nabii Isa, yani Yesu mtoto wa Mariamu.
Kumbe dini ya Yesu, dini ya Musa, dini ya Ibrahim, dini ya manabii, yote ni hii Uislamu. Wote wamekuja na hii dini ya Uislamu. Ndio maana naambia huna salama mpaka ufate Uislamu. African Bible Kutoka 3:5 nauliza Musa alikuwa Muislamu hakuwa Muislamu ndani ya Biblia?
Na kuna hii ya Yohana ama
Tuanze na Musa tukuje Yohana 3:5 Kutoka.
Kutoka 3:5.
Tunaanza na Musa. Hiyo ni Biblia yenu sasa. Biblia imesema Musa Muislamu. Hakuna duniani Mkristo ndani ya Biblia. Katika Biblia nzima hakuna neno Ukristo, hakuna. Na Mkristo wa kwanza hajulikani ndani ya Biblia. Soma hiyo 3:5.
3:5
Biblia haijataja Ukristo. Biblia hata haitambui Ukristo ni nini, haijui. Biblia inajua Uislamu basi. Qur'ani inajua Uislamu. Dini iliyozungumzwa na manabii na mitume ni Uislamu. Hiyo ukipenda sawa, ukikataa sawa, ukitaka meza, ukitaka tema, ukweli ndio hiyo.
Inasema vua viatu.
Ni kitabu gani unasoma?
3:5 Kutoka 3 wa Biblia.
Kitabu gani hiyo? Biblia soma.
Vua viatu.
Vua viatu.
Tendo hili
Tendo hili la Musa kuambiwa vua viatu,
linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Kweli Waislamu wanavua viatu. Endelea.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi zote ni wa dhambi.
Endelea. Endelea.
Hali hiyo ilikuwa pia maangamuzi ya Isaya kwa Waislamu
Naam. Endelea. Sikiliza, kwa Waislamu wa wakati gani? Musa.
wa Musa, na ni Biblia inasema kwa Waislamu
Kwa Waislamu wakati wa Musa
kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
unapoingia msikitini. Kwa hivyo watu wa Musa ni Waislamu na wanaingia wapi? Msikitini. Ni Biblia, ni Qurani?
Biblia
Biblia hiyo. Na Yesu ameweka sheria, amesema wafuasi wa Ibrahimu, wafuasi wa manabii ni aidha awe Muislamu au awe Myahudi, si Mkristo. 8:33 Yohana.
wazao wa Abrahamu,
Wazao wa Abrahamu
hakuna si Wayahudi wala Waislamu
si Wayahudi wala nani?
wanaweza kujigamba kuwa ni watoto wa Abrahamu pasipo kufanya alivyofanya Ibrahimu.
Alivyofanya Ibrahimu. Kwa hivyo sharti ni kufanya alivyofanya Ibrahimu. Ibrahimu alifanya nini? 4:125 Qurani.
4:125 Qur'ani.
Ibrahimu alifanya nini? 4:125. Sharti uwe Myahudi au Muislamu mpaka ufate au ufanye alivyofanya Ibrahimu.
4:125.
4:125.
4:125 Inasema, na ni nani aliye bora kwa dini?
Ibrahimu alifanyaje? Ni nani aliye bora kwa dini?
4:125.
Endelea.
Nani yule ambaye amemwelekea uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema na anafuata mila ya Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli.
Yule ambaye, endelea, naye ni mwema. Ibrahimu, endelea, Muislamu kweli. Kumbe kufuata au kufanya alivyofanya Ibrahimu ni kufuata dini gani? Uislamu.
Uislamu, Muislamu.
Kuwa nani? Ibrahimu ni Muislamu, wewe unamfuata Ibrahimu ni Waislamu. Wewe unasimama kama askari, si uje uchukue microphone. Ndio tumemaliza hivyo, mada imeisha hivyo. Uislamu ndio dini ya Mungu, Ukristo dini bandia kama alivyosema Helen G. White. Helen G. White amesema Ukristo dini bandia na Helen G. White amesema Uislamu dini ya Mungu. Tumemaliza hayo maneno hapo, nafikiri atakuja mwalimu kwa mada ya maswali sasa.
Usiende Anuari. Anuari kuja tu. Wewe ndio unauliza swali. Anuari kuja hapa. Dakika 2. Tundika swali yako mzuri, Waislamu wakusikize, ujibiwe na Wakristo. Anuari, dakika yako 2. Kuja tundika swali yako ujibiwe na mwalimu mwenzako.
Haya, tundika swali. Dakika 2 tu.
Kwani dakika 52 najua na umerudia rudia tu. Kwani sijui dakika 2. Aliuliza wapi Uislamu dini ya uzima. Kwanza namjibu hiyo swali yake, niulize swali.
Alafu huyu mjanja 626 haijasema Uislamu njia, inasema dini ya Uislamu.
Kisha ukisema Yesu ni njia, hiyo ni kumtukana Yesu. Tatoa andiko. Kuja ung'ang'ania tena hiyo. 8:24 Baruani. 8:24 Qur'ani Baruani hiyo 8:24.
8:24.
Uislamu ndio dini ya uzima, na huwezi pata uzima mpaka ufuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uzima wa milele sharti umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kumfuata Mtume Muhammad ndio kumfuata Yesu? Kwa sababu Mtume Muhammad ndo amekuja kurekebisha yale matusi yalikuwa anatusiwa Yesu. Soma hiyo 8:24.
8:24 inasema hivi.
Inasemaje?
8:24 inasema, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake
anapokuiteni jambo la kukupeni uzima wa milele.
uzima wa milele. Kwa hivyo Uislamu ambao sisi tumeitwa tuufuate, tunapata nini? Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Short and cash nimekupa hiyo. Short and cash. Sasa swali yangu ni rahisi tu. Qur'ani imetaja Uislamu ni dini ya Mungu. Aya ziko nyingi. 3:19 Qur'ani. Bila shaka haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ziko nyingi. 3:85 usipofuata Uislamu ni hasara tupu. Uislamu kama dini imetajwa ndani ya Qur'ani mara nyingi, lakini ukija ndani ya Biblia Ukristo haukutajwa. Sasa mimi swali yangu nauliza hivi, wapi ndani ya Biblia tunajua umekataa Ukristo, lakini wako watu ambao dini yao ni Ukristo. Wapi ndani ya Biblia inasema Ukristo ni dini ya Mungu, hata iwe ya shetani? Bora iseme tu Ukristo dini ya Mungu ama dini tu basi. Wapi aya ndani ya Biblia inasema Ukristo ni dini? Mimi nimetoa aya nyingi inasema Uislamu ni dini ya Mungu. Wewe leta aya ndani ya Biblia inayosema Ukristo, UKRIST, ni dini. Dini spelling ni DINI. Usitoke nje ya mada.
Haya,
Hiyo ni 3 words. Ukristo ni dini. Word tatu. Alete ndani ya Biblia.
sawa mwalimu. Peana microphone.
Kabisa tushamaliza.
Haya. Mwalimu Andasha, jibu kwako.
Hawa watu hata dakika kuangalia ni matatizo. Ukimpea dakika 2 anatumia 5. Haya, sasa nafikiria ameuliza swali. Kwanza msilazimishe kitu ambacho hakiko kwa maandiko. Nimerudia tena, anu walisikiliza. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Qurani 3:99 kwanza. Mimi naona mnatakikana kufundishwa kwanza mkipigwa viboko madrasa. Naona pale kuna imamu mzuri. Imamu hawa watu kwanza warudishe madrasa na wapige viboko, kwa sababu wanakataa mpaka Qurani. Vile inasema, hebu soma 3:99 Qurani.
Inasema, enyi mlioamini, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Hey. Aha. Hey. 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 Kumbe Qurani inasema dini ni nini?
Njia.
Hiyo ni jina moja. Dini ni njia, ni jina moja. Sasa nisaidie 14:6 Yohana inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, dini, dini
Hey. Kumbe Yesu ni wale wanamfuata wanaitwaje?
wa Kristo.
Wanafuata nani?
Yesu.
Si unaona? Sasa tunauliza huyu Kristo ambaye ni njia, hiyo njia ni ya Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:23. Hiyo swali yako itakuwa nimekujibu, lakini hautakubali kwa sababu hautaki kubatizwa. Lakini itakuwa ni ushahidi kwako uliambiwa.
Si lazima akubali.
Soma hiyo.
Inasema nyinyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Sisi ni Wakristo. Ni wa nani? Kumbe sisi ni na Kristo ni wa nani?
Wa Kristo wa Mungu.
Hiyo kashi nimekujibu. Uislamu nimekuelezea vizuri, ni dini ya Muhammad aliyeanzisha, na andiko hilo hamna uwezo wa kulivuja, ingawa Biblia yenyewe mnaitumia, lakini imewashinda kuvuja hoja hiyo. Na nikaambia hivi, nje ya Korani Vitabu 103 za Allah hakuna jina Uislamu ndani, ni Korani peke yake. Na kama nyinyi vidume kweli, leteni kitabu kingine cha Allah kina jina Uislamu except Korani. Sio imewashida, ni kelele tu hapa, Anuari Ngugi, Anuari Ngugi, kelele. 19:15 Korani, Kumbukumbu ya Torati.
19:15.
Ndio unaona Biblia haitaki msaada wa Korani. Biblia ina vitabu zinajielezea. Korani imeshindwa, inaelezea tu yenyewe. Hakuna kitabu kingine kinaunga mkono. Soma hiyo.
Shahidi mmoja asimuinukie mtu awe yeyote kwa kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosa yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Azimanyaje? Kufanyaje? Jambo ama basi ndio ilikuwa ya kweli. Sasa mimi nauliza, manabii wote wa Mungu walikuwa wa dini gani? Nisaidie kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 10. Wote walikuwa na roho wa Kristo ndani yao.
Inasema
Utaandika kwa hiyo karatasi utashangaa.
Petero wa kwanza 1:10, Biblia inasema hivi: katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii wote walitafuta tafuta.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Twende. Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
Ibrahimu alikuwa na roho wa nani? Isaya alikuwa na roho ya nani? Zakaria alikuwa na roho ya nani? Wote hao walikuwa Wakristo except Muhammadi. Na nikawauliza, Muhammadi dini yake gani? Maana hata si Muislamu, maana hajawahi kusilimu. Goya akaogopa akasema, maana si Muhammadi, na ameenda kuogelea Ellen G. White. Ellen G. White ndiyo ilikuwa mada. Nafikiria kwamba dakika zangu zimekwisha. Sasa tunauliza Qur'ani. Hebu nisaidie Qur'ani 5:35. Qur'ani kwanza inasema Waislamu hamna njia, tafuteni njia. Na leo nitawaonyesha njia yenye mnaambiwa mtafute. Soma hiyo.
5:35 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Inasemaje? Enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu. Kumbe Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia, njia, njia.
Kumaanisha hawana, watafute nini? Sasa hiyo njia ambayo wameambiwa watafute ya kweli na uzima ni gani? 14:6 wao wanarudia.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, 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 njia.
Nini dini nini? Kumbe Yesu ndiye, na Waislamu watafute, na kumbe njia ni nani?
Yesu kash, Yesu.
Tumewapea tujawapea? Njia ya kweli ni nani? Aminini Yesu mupate uzima wa milele. Kuweni Waislamu muangamie milele.
Haya, amina. Mbona Wakristo wako na nidhamu ya muda? Wakristo wako na nidhamu sana ya muda. Anuari, dakika 5. Umejibiwa ama haujajibiwa? Kuja na pasta mkorofi ujibiwe tena.
Alafu sijamuelewa tu Waislamu waamini Yesu na sisi tunamwamini hadi pase.
Kisha wewe unafikiri Mkristo anaweza jibu swali ya Muislamu dunia hii? Hata mapasta wote wakaungana duniani, swali aliyouliza Muislamu hakuna Mkristo anaweza jibu. Mimi niliuliza wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Hakutoa, isipokuwa aliyotoa ni Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikuuliza hiyo andiko tunajua, na tunajua Yesu ni njia, ndio maana tunamwamini Yesu, na pia tunamwamini Yesu kama Muislamu. Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Sasa Yesu ni Muislamu, ni njia, sawa. Wapi sasa Ukristo ni dini? Hakuna, umeshindwa kutoa. Rudia maneno ya Ellen G. White, anasemaje?
Alafu huyo sijajua, unaweza andika kitabu kanukuu mtu fulani alisema haya. Hii inasema Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini ambao kinajulikana na Wasabato wote, anasema hivi: Ukristo ni dini bandia, ni dini Bandia, ni dini bandia.
Cha Tumaini Kuu anasemaje? Ukristo ati nini? Ati nini? Ni dini feki.
Na ndio mchungaji akakubali Ukristo hakuna, na ni mchungaji.
Hakuna ameshindwa kutoa aya Ukristo dini ya Mungu. Endelea.
Inasema ni dini bandia, tena huu Ukristo ni kazi ya shetani.
Shetani
Anajifanya anaenda huko, lakini anasikia na asasikia.
unaenda kufanya nini huko sasa? Endelea.
Ndio mchungaji, ni kazi ya shetani aliyoifanya kwa ustadi mkubwa, yani in a professional way.
Shetani. Ustadi mkubwa. Yes, shetani amemakinika kutengeneza Ukristo.
Na ndio unaona saa hii corona imekuja, miujiza hakuna.
Hakuna
Huyu alikuwa anapiga miujiza mingi, anaponya vipofu, siku hizi haponyi hata huyu kwa sababu ya corona.
hata moja, hakuna. Anajua ni bandia, ni hakuna.
Sasa kwani huyu
Sio dini ya Mungu. Dini ya Mungu ni Uislamu. Sura ya 3 aya 19 Mungu anasema, na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu?
Njia, dini iliyo straight kwa Mungu Uislamu. So Ukristo, kuna swali yangu ameshindwa kujibu, lakini mimi nashukuru kwa sababu Ellen G. White amemsaidia, akamwambia wewe Pastor Ndacha usitetee Ukristo kwa sababu Ukristo ni dini bandia. Ashamwambia. Kwa hivyo akashindwa kujibu. Qur'ani 6:126 aliyopotoa.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya
Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
njia ya Mola wako iliyonyooka. Kumbe Uislamu ni dini tena straight, tena inafika kwa Mungu. Kwani maneno siko wazi kabisa? Hii kwani inataka interpretation au tufanye muujiza hapa sasa?
Namshangaa
Kwa sababu watu wamezoea miujiza mingi tu. Uislamu dini ya Mungu, wala hiyo haina maneno. Akasema ati roho ya Kristo ilikuwa ndani yao. Kweli Kristo maana yake nabii. Kwa hivyo roho ya unabii ya kuwa manabii wa Mungu ilikuwa ndani yao, sio kwa wao ni Wakristo.
ilikuwa ndani yao,
Na si alisema Yesu ndiye ameanzisha Ukristo.
ndio namshangaa.
Sasa watasemaje Musa alikuwa Mkristo tena?
Alikuwa nadhani watu wamesahau.
Alisahau, watu walisahau
Roho anasema Yesu ndiye ameanzisha, kumbe wapi?
Kumbe wapi, hiyo maneno yote porojo tu. Kisha ukisema Yesu ndiyo dini, kumaanisha kwamba ni njia, yani dini hiyo ni ujinga. Kwa nini Biblia ilisema hiyo maneno ni ujinga? 49:13 Zaburi.
40 na ngapi?
49:13 kusema ati Yesu ni dini kwa sababu ati ni njia, hiyo maneno si kweli, hiyo ni uongo kabisa, hiyo wazi wazi kabisa. Danganya watu wengine, lakini Waislamu huwezi kuwadanganya.
Zaburi ngapi?
49:13 13 inasemaje?
49:13. 49:13 inasema hivi. 49:13.
Naam.
Alafu miujiza siku hizi imekwisha hata kwa maredio. Inasema hiyo ndiyo njia yao,
Hiyo ndio njia yao, nadai ati ni dini. Endelea.
ujinga wao.
Hiyo ni ujinga tu, huwezi sema ni dini ya Mungu hiyo maneno. Yesu si dini. Kama Yesu ni dini, sikiliza 1:16 Mathayo.
1:16 Mathayo.
Yesu, Kristo maanake ni jina ya Yesu.
Yusufu akamzaa Yesu.
Yusufu,
Acha nipate.
Yusufu, Mariamu mkewe Yusufu.
1:16.
Inasemaje Mathayo?
Nipo hapo Mathayo 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yesu aitwaye Kristo. Kwa hivyo Kristo ni jina la Yesu.
Jina la mtu, sio dini.
Na aliyemuita yeye Kristo ni jina tu ya Yesu. Kwa hivyo utachukua jina ya mtu ufanya dini wewe?
Namshangaa.
Wewe unaweza chukua jina ya Raila ukafanya dini?
Namshangaa. Ama unajua huyu labda anafuata Prophet Owuor labda ndo.
Ama chukua Owuor aseme is my religion. Yesu, ukisikia Kristo ni jina. Kwa hivyo jina ya mtu haiwezi kuwa dini. Tumemalizia hapo, sisi ni Waislamu, muda umeisha, tunaenda msikitini kama kawaida tu, mosque iko hapa karibu, na kilichobakia mada tutachagua hata kama ni kesho. Mada ya kesho tutachagua, na tunaenda kwa sababu ya kwenda kuabudu Mungu. Nyinyi hamwabudu Mungu kwa sababu mko hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda Jumamosi mpaka Jumamosi.